Wengi wamekuwa wakiulizia na pia kutaka kujua mbona Umbea iliweza kuisha hivyo haraka, na pia kuna some of the information that zimekuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni kuhusiana na story ya Dem wa Facebook and also story ya Oga Obinna, na pia watu wakiulizia maswali mingi sana that mbona Dem wa Facebook siku hizi apost sana pale hivyo kwenye mtandaoni the way alikuwa anapost hapo before. Wajua guys, saa zingine pia kuna kuwa na some of the things that inaweza kuwa ngumu sana kwa mtu kuweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kuweka wazi, because saa zingine unaweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni uanze kufunguka ama uanze kupeana some of the information about your life, na after that pia unapata kuna some of the people wanachukua hizo information zako wanaanza kuchapa nayo, because kwenye mtandaoni kuna wenye wanakupenda na pia kuna wenye hawakupendi, na pia unafaa kuwe ready kujua pia kuna some of the people wanapenda sana time yenye maisha yako haiko sawa. Guys, before niingie into details, my name is OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Dem wa Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Guys, hii ni kitu yenye you guys mmekuwa mkiulizia sana na pia mmekuwa mkitamani sana kujua, because kusema kweli guys, the show that Dem wa Facebook alianza kufanya pale hivyo kwenye mtandaoni ilikuwa imeanza kushika sana. Like hata yote yenye alikuwa anafanya na Baba County, saa zingine anafanya na Swings Mauno, the show ilikuwa amazing na pia mafans walishakubali the show. But something that imekuwa ikishock sana watu na something that mafans wa Baby na pia mafans wa Oga Obinna wamekuwa wakiuliza sana ni mbona Dem wa Facebook aliweza kuingia hivyo nyasi? I mean, mbona aliweza kupotea hivyo sana kwenye mtandaoni after to the show that alianza kufanya iliweza kuanza kushika sana. Unajua guys, inakuangaje? Kuna some of the things zenye guys, like kwenye mtandaoni there's a lot of things that watu wanafaa kulearn. Yeah? Because saa zingine inakuangaje, unaweza tamani sana kuja kwenye mtandaoni na kuweza kushare other information ama other things that una go through kwenye mtandaoni. Once tu umeshare zile vitu kwenye mtandaoni hivi, hapo ndo napatanga like mambo zinakuwa different sana, because kuna some of the people wanakuanga tu ready, wanakungojea tu share some information about your life. Hizo vitu zenye hizo ma private life, ukisha share tu hivi unapata like wanazichukua wanazitumia kama silaha za kukupiga nayo. And that's why saa zingine nasemanga aje, inakuanga fiti sana kuvumilia vitu zingine ama kuweka vitu zingine chini ya maji, because kuna vitu unafaa kushare kwenye mtandaoni na kuna vitu ufai kushare kwenye mtandaoni. Na kutulia kwa Dem wa Facebook ama kwake kukosa kupost vitu pale hivyo kwenye channel yake ya Umbea haimaanishi that the show watu waliweza kukataa the show ama the show ilianza kufanya vibaya. No. Najua saa zingine the way watu wanabonga kwenye mtandaoni, saa zingine ukianza kitu fulani iweze kurudi chini ama uweze kuacha kuifanya, some of the people wanafikirianga like umekosa ideas, lakini something that tunafaa kuweka kwa mind, the first thing, Dem wa Facebook ako na manager, ako na producer, ako na mtu mwenye makeup artist. So saa zingine kwa kumanage hizi vitu zote unafaa ukuwe na do ya kutosha, yeah? Na saa zingine haimaanishi ati kila siku kama unapatanga mita moja kila siku utapata mita moja. Hii ni life. Saa zingine inakuwa juu, saa zingine inarudi chini, na saa zingine inakuwa juu zaidi. Yeah? Na ndio ikuwe juu zaidi na pia uweze kumanage vitu zingine, lazima uchague na lazima uchukue like lazima pia ujisacrifice. Dem wa Facebook kukosa kupost pale hivyo kwenye mtandaoni, unaweza pata like ameamua kujisacrifice, at least aweze kupost kidogo, atafute kazi zingine, atafute at least do za kuendeleza hizi vitu zingine, because usanaa ama once ushakuwa content creator, ushakuwa msanii, lazima pia ukuwe ready kuspend. Sio kuspend tu kwa like kutravel, kujibuyia chakula, kujishughulikia, at least pia uweze kushine. Like kushine inamaanisha manguo fiti fiti, vitu kama hizo, na pia kukula fiti, because huwezi kuja pale hivyo uanze kuchekesha watu na uko njaa. Hapana. Lazima pia ukuwe umeshiba ndio ukuje pale hivyo kwenye mtandaoni uweze kuweka watu waweze kucheka pia. Yeah? Na hizi vitu zote huwezi tegemea pesa ya usanii. Pesa tu ya views pale hivyo kwenye mtandaoni haikuangi rahisi. I hope guys mmekuwa mkiona Obinna akishare some videos akionyeshana ama akiambiana ukweli about mambo ya content creation.
Kitu tu yenye inapeanga these people money ni at least wakipata mabrands, wakipata hizi madeals ama mafans, upate fan fulani ameamua akusponsor. Hapo ndio pesa hutoka. Lakini hata upigi views ngapi, hizi pesa haziwezi tosha kulipa madirectors, managers, makeup artist, no. And that's why guys, mnaweza ona like Baby huwa anajituma sana kona zingine apart from content creation. Juzi mmeona akipost akiwa kwenye zile deals za Safaricom pale hivyo. Hapo amejisacrifice, ameacha time ya kupost, at least atafute pesa kwanza, because pia at the end of the day, at the end of the month lazima atalipa rent. Upate saa zingine ako na house girl, lazima atamlipa. Upate huko home pia wanamtegemea, lazima atasukuma do home. Yeah? So haimaanishi eti show ilikataa ama the show ilianza kukua na one or two staffs, no. The main thing ama the main, tuseme tu the main thing that inafanya Dem wa Facebook ama imefanya amepotea sana kwenye mtandaoni is because of hizo kazi zenye saizi anasukuma pale hivyo. Yeah? Na pia nimeona Obinna ameweza kushare something pale hivyo kwenye page yake kuhusiana na story yake na Dem wa Facebook, because mambo zimekuwa zikisemekana mingi sana pale hivyo kwenye mtandaoni, na saa zingine nasemanga that saa zingine sio poa kujudge some of the things that hujui zaidi. Yeah. Because Dem wa Facebook ndiye anajua penye alitoka na Obinna. Sisi tumeona tu vitu zenye zinapostiwa pale hivyo kwenye mtandaoni, na Dem wa Facebook ndiye anajua some of the things that wamekuwa wakigo through chini ya maji. Yeah? Hata kama tunajua zingine the way walikuwa na struggle, wanatusiwa, vitu kama hizo, hizo ndio tunajua, lakini kuna siri zingine zenye hao wenyewe ndio wanajua vitu zenye wamekuwa wakipita, because ukiwa content creator kuna lot of challenges zenye huwa una face. Challenges ni mingi, haiendagi hivyo smoothly, hapana. Unajua? So saa zingine pia tunafaa tupea watu time, na apart from kuwapea time, tunafaa kuendelea kwa support than like mimi nasemanga aje, eka bigger percentage ikuwe ya kusupport, isikuwe ya kujudge. Yeah, because unaweza judge na kumbe something that unasema about someone si ukweli. Kupitia something that Obinna ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake, inaonyesha vizuri that there are some of the things that amekuwa akificha sana, na pia kuna some of the things that saa zingine anatamani sana kusema about story yake na Dem wa Facebook, but kupitia the way mtandaoni kuna kuanga, unaweza share ilete mambo mingi, so imebidi tu acheze chini ya maji. Yeah. Though tunajua place wametoka na Dem wa Facebook, tunajua the way wamekuwa wakistruggle kwenye mtandaoni, but saa zingine inakuwa ngumu sana kuelewa mambo za mtandaoni guys. Saa zingine pia inakuanga aje, sisi kazi yetu ni kuvumilia, kuona venye mambo zinaendelea. Yeah? So nitawapea more information about the things that zinaendelea kwenye mtandaoni. At least mmejua mbona Dem wa Facebook apost sana pale hivyo kwenye mtandaoni, na pia mmejua other story about Ombea. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Na mjue Dem wa Facebook ameanza show ingine inaitwa Weekly Roundup. So muende pale hivyo muweze kusupport msichana wetu because anajituma sana. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.